Bwana, ishu ya Masanja tunafahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kupelekea mambo mbalimbali kuweza kuibuka na vitu vingi sana ambavyo vilizungumzwa, lakini pia Masanja jana alionyesha kuwa na imani sana na mkewe kiasi ambacho zilionekana video ambazo ameenda kupokelewa airport baada ya kutoka safarini, mkewe akiwa amempokea na akaandika tu maneno ambayo ilionyesha kwa kiasi gani ambavyo ana upendo na mke wake, ambaye maneno hayo yameibuka siku za hivi karibuni juu ya katibu wa mke huyo Masanja kuweza kujinyonga kwa sababu ya kwamba mambo ya mahusiano kati ya katibu huyo na mke huyo wa Masanja, wakati huo ambao walikuwa wakihudumu katika kanisa moja la mchungaji Masanja Mkandamizaji. Sasa Masanja pia leo imeonekana video ambayo imetrend sana ikionyesha kwamba akimzungumzia mkewe mbele ya madhabahu, mbele ya waumini kanisani, akimsifia kwa kiasi kubwa na kusema kwamba hawezi kumwacha, si rahisi kuweza kumwacha mke wake. Sasa haikuishia hapo, leo hii Masanja pia ameibuka na kuweza kuzungumza kwa namna fulani hivi kwa kuonesha kwamba Watanzania na nchi yetu hivi sasa kuna vitu ambavyo vimekuwa vikipendwa sana kufuatiliwa tofauti na ambavyo inatakiwa. Kupitia Twitter yake ametweet Masanja Mkandamizaji. Masanja ameandika kuwa sehemu kubwa ya kizazi chetu inapenda kushabikia umbea, ugomvi na controversies, sababu ni mambo yanayotrend au kushughulisha. Tatizo ni kwamba hayo mambo hayadumu na hayajengi, so ili kukidhi kiu muda wote watu wanajichosha kuyatafuta. Mungu atusaidie tutafute yanayodumu na kujenga. Ameandika hivyo Masanja Mkandamizaji kupitia ukurasa wake wa Twitter.